Kocha mpya wa Simba Pablo Franco aanza kwa kishindo baada ya kuichapa 3-1 Barcelona ya Bongo Ruvu Shooting.
Pembeni kule kwa Shomari Kapombe. Show me the way. Kapombe!
Vinara wa ligi kuu soka Tanzania bara Yanga hapo kesho waahidi kuondoka na alama 3 dhidi ya Namungo.
Nous souhaitons un prompt rétablissement pour Khaled.
Na madereva watakaoshiriki mkoa wa rali kesho na kesho kutwa waanza tambo, kila mmoja akiamini yeye bingwa msimu huu. Novemba 19 mwaka 2021. Karibu kwenye Mshikemshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Pablo Franco Martinez Ali, niko na Salama Ngale pamoja na Masau Bwire. Mambo vipi?
Mimi nani? Mimi Masau Bwire.
Mbona mwahi kujishtukia?
Ah, ndo Masau Bwire bwana. Hapa tupo wawili.
Shwari lakini.
Hapa tupo wawili.
Mimi niko sawa.
Alafu wewe kuwa Pablo.
Mimi si mtaalamu.
Ah, yule ana masters ya mpira, ana masters ya football coach, analyst.
Na mimi na masters ya kutangaza.
Ah, tofauti sasa.
Wataalamu wawili.
Tofauti.
Bana Salama lakini eh?
Salama.
Mambo yanaenda eh?
Alhamdulillah.
Tafuta namna nyingine ya kusalimia.
Mnyama akampiga mtu 3.
Eh.
Umechukia?
Ah, mimi hapana.
Umefurahi eh?
Niko sawa.
Rashidi, Bwana Masau, umechukia?
Nichukie kwa lipi?
Au umefurahi eh?
Ah, siwezi, sijafurahi wala sijachukia.
Haya bwana, karibu tuianze safari ya Mshikemshike Viwanjani na moja kwa moja tuanzie huko mkoani Mwanza. Bingwa mtetezi wa ligi kuu ya soka Tanzania bara akiwa ugenini katika dimba la CCM Kirumba Mwanza amefanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Ruvu Shooting kutoka Mwanza. Innocent Alois.
Katika dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza, mtanange kati ya Ruvu Shooting dhidi ya Simba Sports Club ya jijini Dar es Salaam umemalizika wenyeji Ruvu Shooting wakipoteza mchezo huu kwa kukubali kichapo cha magoli 3-1. Na kama tunavyoweza kushuhudia namna ambavyo magoli yote yameweza kufungwa.
Weka kona katika lango la Ruvu, anacheza Simba! Ah! Wekundu wa Msimbazi, Simba anatangulia. Anachukua mpira ule mbele na Admore kwa Kibu Dennis. Kibu Dennis kamata. Oh! Muzamil weka tena kwa Kibu Dennis. Kibu Dennis wameshajaa Ruvu katika pembeni kule kwa Shomari Kapombe. Show me the way. Kapombe! Kibu Dennis! Kibu Dennis!
Kwa namna ambavyo wanasogea na kujaribu kutengeneza nafasi Ruvu Shooting.
Haya, Shabani Msala. Oh!
Baada ya dakika 90 nimepata nafasi ya kuzungumza na manahodha wa timu zote mbili kutoa tathmini yao kuhusiana na mchezo huu.
Nadhani walikuwa wepesi sana mbele, walikuwa wakipata nafasi wanaitumia. Hicho ndio hicho walichokuwa wametuwini. Lakini sio kwamba walituweza sehemu zote, yani kwamba sehemu kwamba mbele ndio walikuwa wako sharp, ndio maana waliweza kutufunga magoli mengi picha kwanza.
Sisi tulivyorudi, mwalimu alitupa maelekezo mengine ya kuyafanyia kazi. Kwa hiyo tulijaribu kuyafanyia kazi na uliona kila tulipokuwa tunaendelea alikuwa anajaribu kuelekeza maelekezo mengine, kwa hiyo ndio tuliyofuata, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kupata pointi 3 ugenini.
Ikumbukwe tu hii ni mara ya pili kwa timu hizi za Ruvu Shooting dhidi ya Simba kukutana katika dimba hili, na katika mchezo uliotangulia katika msimu uliopita Ruvu Shooting pia alipoteza kwa mabao 3-0 katika dimba hili la CCM Kirumba jijini Mwanza. Sina la ziada kutoka hapa, naitwa Innocent Alois wa Azam Sports.
Innocent Alois huyo kutoka Mwanza na taarifa yake hiyo ya mnyama Simba Sports. Salama Ngale, ni tofauti gani hii leo umeiona Simba ya Pablo?
Ni ngumu sana kutabiri kusema moja kwa moja kama kuna tofauti ambayo imeonekana. Kwa sababu ndo mara ya kwanza na nafikiri kuna vitu ambavyo mwalimu anajaribu kutaka kuviweka moja kwa moja vianze kufanya kazi. Na kama unatazama vizuri hata kikosi kilichoanza kina utofauti ama kimerejea wachezaji wale wale ambao tulizoea kuona katika misimu kadhaa kuliko yale maingizo mapya.
Yaani Simba hii haina tofauti na ile ya nyuma nyuma hapa kwenye mechi 5 za nyuma.
Utofauti umeonekana kwa sababu no, ndio maana nimeanza kwenye swala zima la kikosi.
Ndio nataka uniambie utofauti tuliouona leo.
Kwa maana kikosi kilichoanza kuwekwa hii leo kimelingana na kuto kuingiza maingizo mapya moja kwa moja, isipokuwa labda Kibu Dennis ndio ambaye anaonekana kuwa ni ingizo la moja kwa moja jipya la msimu huu, limeweza kuanza moja kwa moja, lakini kina Dilunga, kina Mkude ndio ambao tumeweza msimu kadhaa wanacheza ndani ya Simba.
Sawa.
Though ukijaribu kuangalia kitu ambacho kinatokea, hata style ya kucheza kwa maana mfumo uwanjani ulibadilika kutoka 4-2-3-1 kuja 4-3-3, ambayo leo tuliona Mzamiru Yassin akicheza pembeni kwa Jonas Mkude, lakini pia Hassan Dilunga akicheza pembeni kwa Jonas Mkude, Morrison, Kibu Dennis pamoja na Meddie Kagere. Kwa hiyo unaweza kuona tofauti umeanzia hapo, kwanza kwenye mfumo, lakini pia hata kwenye namna ya kuoperate uwanjani, majukumu.
Okay.
Morrison muda mwingi unamuona yupo chini ama yupo kati, anasaidia kusupport mashambulizi. Kibu muda mwingi unamuona yuko pembeni, hata sababu ilipofanyika Simba ikawa inamtegemea Kibu kutengeneza mashambulizi.
Yep.
Kwa hiyo ukiniambia mabadiliko ya kwanza kwanza kutokea yameanzia kwenye mfumo na squad selection.
Wapi walikuwa bora hii leo Simba kuweza kupata ushindi wa mabao matatu? Nyuma huku ilikuwa ni 1-2, lakini leo matatu na soka safi. Wapi walikuwa beta hii leo?
Yeah, of course kuna kitu ambacho Pablo amekibadilisha kwa asilimia kubwa sana. Ubora ambao utauzungumza ambao walikuwa nao kwanza ni kutengeneza nafasi, jambo ambalo Simba hawakuwa nalo kwa muda mrefu sana.
Okay.
Walikuwa hawa create nafasi nyingi sana.
Ndio.
Leo ukienda kum highlight nani alikuwa mchezaji bora kwenye kikosi cha Ruvu Shooting, alikuwa ni Mohamed Makaka. Kwa nini?
Superb.
Alifanya save nyingi sana kutokana na nafasi nyingi ambazo Simba walizitengeneza.
Simba walitengeneza.
Kwa hiyo creation ya chance ilikuwa kubwa sana, lakini mwalimu leo amepata ubora kutoka kwa baadhi ya wachezaji ambao hawakuwa kwenye ubora wao msimu huu. Mchezaji wa kwanza ambaye unaweza kumwasaini alikuwa ni Bernard Morrison.
Yeah.
Kumekuwa na mambo mengi sana amepita juu ya performance yake. Leo alikuwa katika ubora wake. Kibu Dennis alikuwa kwenye ubora wake. Meddie Kagere first time anaingia anafunga magoli mawili.
Yeah.
Shomari Kapombe na Mohamed Hussein walikuwa wapo kimya sana msimu huu. Shomari leo ameassist. Kwa hiyo kuna kitu amekitengeneza psychologically kutoka kwenye mindset ya wachezaji, lakini vile vile technically. Simba leo ulikuwa ukiiona inapopoteza mpira ndipo moment ambapo ilikuwa inapambana kupata, na ndio maana kipindi cha kwanza walitumia energy kubwa sana, nguvu kubwa sana kwa press Ruvu Shooting, wakatengeneza makosa then wakashinda. Kwa hiyo Simba walikuwa na utofauti mkubwa kutoka kwenye michezo kadhaa, na Pablo amefanikiwa na kile ambacho amekiimplement.
Kwa ufupi tu, Simba imebadilika na kupata ushindi mnono huu kwa mara ya kwanza kwenye ligi, ama wamekutana na Ruvu Shooting mbovu?
Simba wamebadilika.
Natosha. Timu ya Coastal Union imefanikiwa kupata ushindi wake wa kwanza msimu huu baada ya kuifunga bao 1-0 timu ya Polisi Tanzania katika mchezo uliochezwa katika dimba la Ushirika mjini Moshi. Coast wakiwa katika kiwango bora kweli kweli kwenye mchezo na kufanikiwa kutawala kipindi cha kwanza, lakini umahiri wa safu ya ulinzi ya Polisi ikapelekea timu hizo kwenda mapumziko bila kufungana. Kipindi cha pili kilianza kwa kasi na ilichukua dakika moja tu Coastal Union kupata bao la ushindi lililofungwa na Benedicto Jacobo na kuwapatia Coast ushindi wao muhimu, ushindi wa kwanza msimu huu. Kwa matokeo hayo, Coast wamepanda hadi nafasi ya 8 kwenye msimamo wa ligi wakiwa na alama 7, wakati Polisi wao wamesalia katika nafasi ya 3 wakiwa na alama 10 pekee. Wamekata pumzi Polisi Tanzania.
Ni bado sana, ni ngumu sana kuwasema moja kwa moja, lakini lazima wapitie nyakati zote kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Wafungwe, wasare na washinde. Wameanza kwa kushinda, wakaja kufungwa mbele ya Simba, wanafungwa tena mbele ya Coastal Union. Kwa hiyo ni sehemu ya kutafuta safari ya Kanani ambao wameianza tangu ligi ilivyoanza.
Coast kwenye kiwango bora kweli kweli hii leo, possession, attempt, kila kitu leo walikuwa fantastic sana.
Ushindi muhimu kwa upande wa Coastal Union. Wamecollect katika hizi alama 7, wamechukua alama 4 kutoka kwenye timu ambazo zinashika nafasi za juu, kwa maana pointi 1 kutoka kwa Simba, pointi 3 kutoka kwa Polisi Tanzania.
Yeah.
Coast kwangu mimi sidhani kwamba walikuwa na shida ya kiwango. Walikuwa wanacheza vizuri, walikuwa wana create nafasi.
Ndio.
Though ni timu mpya kwa asilimia kubwa sana, kilichokuwa kinakosekana ni ushindi. Hasa ushindi kama huu ndio ambao unatengeneza confidence kwa wachezaji dhidi ya timu ngumu kama Polisi Tanzania. Kwangu ulikuwa ni ushindi muhimu. Kwa hiyo wameanza na ni ushindi muhimu kwa upande wao, pengine ndio ukawa ndio safari nzuri kuelekea kwenye msimu kuwa mzuri, kwa sababu last season hawakuwa katika nafasi nzuri.
Haya, kocha wa Mbeya Kwanza Herelimana Haruna amesema kilichoiponza timu yake kupoteza mchezo wao dhidi ya Prison ni kukosekana kwa umakini katika safu yake ya ulinzi ambayo haikuzingatia maelekezo ya kipindi cha pili katika kuelekea kuhitimisha mchezo huo. Wakati kocha Mbeya Kwanza akisema hivyo, kwa upande wa kocha msaidizi wa Prison Shaban Kazumba amesema isingekuwa rahisi kupoteza mchezo wa leo kwa kuwa walipanga kuanza ligi rasmi kupitia Mbeya Kwanza.
Tayari amekwisha rusha ule mpira. Haya, inatupwa ndani kule, anajichanganya, anajifunga wenyewe Mbeya Tanzania Prisons. Tayari kwa ananyanyuliwa ndani kule, gongo kichwa ule mpira, bado nafasi nyingine hiyo, unagonga kichwa, weka ndani kule. Haya, kwenye nafasi sasa, Jeremiah! Yes! Ni baada ya majaribio kadhaa kushindwa kupita, hili limekuwa mkuki wa sumu kwa Hamad Kadedi.
Nafikiri kitu kimetukwamisha concentration mpaka ya mwisho. Concentration imepotea na tumeweza kuruhusu goli.
Cha pili, katika marekebisho kama haya yameonekana kwamba baada ya bwana, kwa nini hawa watu kama tumewazidi mchezo, kwa nini tusiwafunge? Ni watu wa comeback, tunajua pia kwanza ni watu wa comeback, lakini sio kwa mechi ya leo. Tuliwaambia wachezaji wetu tukaviumba na ticha yetu mkuu aliongea sio Mainga, tukatia hamasa, tulikotoka kweli mafanikio yameonekana. Yeremia Juma alikosa goli, lakini akasema mimi nitafunga goli. Alikuja hapa tukaongea naye, akasema teacher niacheni nitafunga goli. Na kweli alifunga. Uwezo binafsi na uwezo wa timu wote kwa kushirikiana, Mungu atusaidia, tumepata pointi 3.
Shaban Kazumba huyo kocha msaidizi wa Tanzania Prison. Lakini pale awali mmemsikia kocha mkuu wa Mbeya Kwanza Herelimana Haruna. Wamepoteza mchezo kwa mara ya kwanza Mbeya Kwanza, lakini Prison wanapata ushindi wao wa kwanza msimu huu.
Ushindi wa kwanza, lakini pia wakiongeza zaidi ya magoli ya kufunga.
Yeah.
Ulikuwa ni ushindi muhimu kwa upande wa Prison. Hata nilishangaa kuona kidogo mabadiliko ambayo waliyafanya kikosi chao. Leo Benjamin Asukile, mlinzi wa kulia anakwenda kuwa winga, mlinzi wa kushoto anakwenda kuwa winga wa kulia.
Benjamin Asukile winga wa kulia.
Kidogo ilikuwa inashangaza, lakini unaweza ukaona mazingira ya kuutamani ama kuutaka ushindi alivyokuwa kwa upande wao. Naweza nikasema kwenye squad kidogo kama vile kwangu mimi sikupendezwa na aina ya performance ambayo waliifanya kwa sababu ya aina ya majukumu hayo ambayo walikuwa wamewapa kwa baadhi ya wachezaji. Mtu kama Michael, mlinzi wa kulia anacheza kushoto, mzigo unakuwa mkubwa, lakini kwa sababu wamepata ushindi utawasifia na utatengeneza mazingira kwamba Mbeya Kwanza na wao wameonja joto ya jiwe. Leo hii comeback iligoma, na iligoma kwa sababu ya mpango ambayo Prison walikuja nayo. Lakini unaweza kuangalia alichokizungumza kocha wao kwamba safu yao ya ulinzi ilipoteza hali ya kujiamini ama ilipoteza ile tunasema walikuwa wametoka mchezoni, imechagiza sababu hata goli ambao wamefunga, goli la pili, goli la ushindi linakuelezea ama linakuakisi. Hata kipa ameutema, lakini mpira ukaendelea kuingia wavuni. Kwa hiyo tunaweza kusema mwanzo mpya wa Prison, lakini pia wanakaribishwa Mbeya Kwanza kwenye ligi kuu.
Kwenye ligi rasmi. Shida kubwa ya Mbeya Kwanza haijawahi kuwa kwenye kufunga. Kwenye kila mechi ambayo wamecheza wanapata bao. Shida ni kwamba kwenye kila mechi ambayo wanacheza pia wanaruhusu bao.
Unaruhusu magoli.
Kwa hiyo hata wakipata moja, uwezo wa kulilinda wakaondoka na moja bila inakuwa ngumu, ni lazima wataconcede.
Yeah, of course, na hata ukimsikiliza mwalimu analalamikia safu yake ya ulinzi. Nafikiri homework ya Mbeya Kwanza haikuwa bora, haikuwa bora.
No.
Mwalimu amekuwa akilalamikia tu kwamba tumekuwa tukifanya vibaya kipindi cha kwanza, lakini amesahau kwamba safu yake ya ulinzi imekuwa ikimwangusha timu kwenye hicho kipindi cha kwanza. Sio kwamba timu ilikuwa haiamki, kwa maana timu ilikuwa haifanyi vizuri kipindi cha kwanza, imekuwa haifungi magoli, lakini by the way safu ya ushambuliaji imekuwa ikitengeneza nafasi na imekuwa ikifunga. Kinachobakia kuwa ni question mark ni performance ya safu yao ya ulinzi, imekuwa ikiconcede magoli mawili dhidi ya Polisi Tanzania, Magoli mawili dhidi ya Mbeya Kwanza, magoli mawili dhidi ya Tanzania Prison. Una swali la kujiuliza juu ya performance. Sasa kikawaida tu ukiwa na safu bora ya ulinzi itakusaidia kwenda vizuri pengine na kujikuta unacheza nafasi nzuri kwenye ligi. Lakini ukiwa na safu bora ya ushambuliaji itakusaidia kushinda baadhi ya michezo pale ambapo safu yako ya ulinzi imeamka vizuri. Kwa hiyo pengine kuna homework kubwa sana ambayo wanatakiwa waifanye, ambayo wanatakiwa waifanyie kazi katika safu ya ulinzi kwa upande wa Mbeya Kwanza. Technical bench na kazi ya kuifanya kwenye safu yao ya ulinzi. Sina shaka na safu yao ya ushambuliaji.
Haya, zikiwa zimesalia saa chache kuelekea mchezo mkali wa ligi kuu ya NBC kati ya Namungo FC na Yanga, klabu hizo zimetambiana kila moja ikitaka kupata ushindi. Hata hivyo, Yanga imethibitisha kuwakosa wachezaji wake Khalid Aucho, Yakuba Sonye, huku wenyeji Namungo wao wakimkosa Abdulaziz Makame na David Molinga Falcao. Kutoka Lindi, Muhammad Nyaulingo.
Ni Namungo dhidi ya Yanga, mchezo ambao utapigwa hapo kesho kwenye uwanja wa Ilulu. Mji kama ambavyo unaona umechangamka, shamra shamra za hapa na pale ndizo zimeshika kasi. Hii yote ni kwa mashabiki wa Namungo pamoja na Yanga. Mapema leo tumezungumza na walimu wa timu zote mbili pamoja na nahodha ambao wanatueleza namna gani ambavyo wamejiandaa kukabiliana kwenye mchezo wa hapo kesho.
Cha mkubwa ni ile matayarisho tumefanya wote na kocha mkubwa, mambo yote alitengeneza uwanjani, nilikuwa niko pale na akaniambia venye tutaweza tukasimamia eko vyote ninavyo. Kesho nitakuwa naenda tu kumwakilisha, lakini na yeye hana wasiwasi na mimi sina wasiwasi wa kusimama pale mbele juu nina uzoefu.
Donc, nous souhaitons un prompt rétablissement pour Khaled. Par rapport à Juma, Juma il est ici à Lindi et Juma serait avec nous.
Sasa yeye ana imani kwa maandalizi yake, mechi itaendelea nzuri. Timu ina wachezaji wakubwa wazuri, ina wachezaji wazuri. Hata kama Aucho atakuwa out ya mechi ya kesho, timu itapambana kufanya zaidi kwa ina wachezaji wakubwa wazuri. Tuna imani kwa kila kitu tumejiandaa kutokana na mechi ya kirafiki na mazoezi, kila kitu kesho itakuwa fresh.
Tushawajua kwamba wana ubora katika nafasi gani, lakini sisi kama wachezaji tunaojua mapungufu yao na tumeyafanyia kazi kipindi hiki chote cha likizo. Naamini mechi ya kesho ndio itakuwa mechi yao ya kwanza kupoteza.
Namungo FC kesho, kocha mkuu Hemedi Morocco hatokuwepo kwenye benchi, kadhalika Abdulaziz Makame hatokuwepo kwenye mchezo wa kesho, sanjari na David Molinga ambao wengine wana kadi za njano, lakini wengine ni ile adhabu waliopewa na TFF. Lakini kwa upande wa Yanga wao wameweza kuthibitisha ya kwamba Khalid Aucho hatokuwepo kwenye mchezo wa kesho kutokana na majeraha, sanjari na Yakuba Sonye na wachezaji wengine. Mambo yatakuwa vipi? Sherehe zitakwenda wapi? Zitabaki Lindi ama zitaelekea kwa wanajangwani? Dakika 90 ndizo ambazo zitaamua. Mimi naitwa Muhammad Nyaulingo, Azam Sports, Lindi.
Baadhi ya viongozi na wachezaji wa Yanga sambamba na benchi la ufundi hii leo wakiwa mkoani Lindi wameungana kumtakia siku njema ya kuzaliwa mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya GSM Gharib Mohamed Saidi ambaye ni mdhamini na mfadhili wa klabu hiyo. Wachezaji hao wamesaini na kuandika maneno ya kheri katika jezi zenye herufi GSM na hivi ndivyo mambo yalivyokuwa.
Kwa niaba ya kampuni ya GSM, lakini pia ushirika wetu kati ya GSM na Club Young Africans, naomba nichukue fursa hii kukutakia kila la heri katika siku yako ya kuzaliwa. Naamini umezaliwa miaka kadhaa iliyopita na naamini kabisa siku ya leo ni siku ya furaha sana kwako, lakini sio kwako peke yako, na watu wengi ambao wewe binafsi kama Mr. Ghalib umekuwa mchango mkubwa kwenye maisha yao, watendaji wa kampuni zako, lakini vile vile familia yako ambayo ni muhimu sana katika siku ya leo. Lakini sehemu ya familia yako ni Club Young Africans ambayo umekuwa ukiiweka karibu na umekuwa ukituagiza na kutuelekeza kuhakikisha kwamba Inafanya vizuri na tumetumia resources zote ambazo ziko chini yako kuhakikisha kwamba tunafanikisha kuirudisha klabu yetu kwenye ubora. Na sisi kwa niaba ya watu wote wa klabu ya Young Africans kuombea kila la kheri katika maisha yako ili uendelee kuwa sehemu ya mafanikio haya. Kila la kheri katika maisha yako. Happy birthday GSM, happy birthday Mwananchi.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you mwananchi.
Yes, nitegemea nikiwasikia mkiimba au hamjui kama kuna birthday.
Mimi ndo nimejua hapa.
Ashaimba wenyewe wananchi
Amtoka muimbe na nyinyi?
Mimi ndo nimejulia hapa.
Anajulia hapa. Basi imba kidogo.
Mimi siwezi.
Roho mbaya itakusaidia Salonga. Mchezo mwingine wa ligi kuu soka ya NBC utapigwa kesho kwenye dimba la Sokoine. Wenyeji Mbeya City wataikaribisha Mtibwa Sugar kutoka Morogoro. Kocha msaidizi wa Mtibwa Sugar Awadhi Juma na kocha msaidizi wa Mbeya City Mathias Wandiba wametamba, kila mmoja akiamini timu yake itaibuka na ushindi kwenye mchezo huo.
Hii ni ligi sio knockout stage, ligi kwamba ina mtiririko wa mechi mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo kufanya sisi vibaya mpaka sasa hivi haimaanishi kwamba tutaenda kumaliza hapo. Lazima tutakuja, tutakaa sawa, kuna sehemu, na sisi tunaamini mwaka huu ni moja ya klabu ambayo zenye kuleta ushindani wa ligi kuu. Hatujaja kupoteza pointi kwa mtu yoyote aje sisi achukue pointi kwetu. No, tumekuja tumejipanga vizuri, lakini kama nilivyokuambia awali, timu inaonyesha jinsi gani timu zimekuwa mwaka huu ligi kuu. Timu zimejipanga, zinaweza kupata matokeo ugenini, zinaweza kupata matokeo nyumbani. Kwa hiyo kinachotokea sisi inatupa alarm kwamba tunatakiwa tuwe bora zaidi kuliko watu ambao wanatuchukulia.
Na lengo letu na target yetu ni kuhakikisha kwamba tunashinda kwenye kila mechi, kwa sababu ili ufanye vizuri lazima uweze kushinda mechi ngumu. Hamna mechi rahisi katika ligi kuu, kila timu unayokutana nao ina ubora. Kwa hiyo na sisi naamini tuna kikosi bora ambacho kimsingi msimu huu kiko vizuri kabisa kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri na tuna uhakika wa kupata matokeo mazuri.
Mathias Wandiba huyo kocha Mbeya City, lakini pia umemsikia Awadhi Juma kocha msaidizi wa Mtibwa Sugar. Tuanze na mechi ya Namungo dhidi ya Yanga. Yanga bila Aucho,
bila Yacouba Songne.
bila Yacouba Songne.
Yeah, of course ni kwanza ni mechi nzuri ya kwenda kuitazama. Tunafahamu quality ambayo wapo nayo Namungo, tunafahamu ubora ambao wapo nao Namungo. Ni timu ambayo ina uwezo wa kutoa challenge kwa hizi timu kubwa. Wameshacheza dhidi ya Simba wamepoteza, lakini haukuwa mchezo rahisi. Wamecheza dhidi ya Azam FC wamepoteza, lakini haukuwa mchezo rahisi. Tuliona quality ambayo upo nayo, lakini wameshacheza katika viwanja vyao vya nyumbani, tumeona ubora ambao wapo nao. Lakini this time wanakutana na Yanga ambayo ya imepo, yani ipo juu katika ubora ambao wapo nao. Of course wanamkosa Khalid Aucho, lakini hata katika mchezo uliopita walicheza bila Khalid Aucho wakati Akadabo Mukoko Tonombe na Yannick Bangala, na still waliweza kuclick na kuonesha ubora. Walimkosa pia Yacouba Songne, Saido Ntibazonkiza akaingia akaweza kufanya kitu. Kwa hiyo maana ya kuwa na squad kubwa, maana ya kuwa na wachezaji wengi ambao ni wabora, ndio unakuja kwenye hii nafasi. Unapokosa best players wako, wapo wachezaji ambao wanaweza wakaingia na wakajaribu kutoa kile ambacho walichokuwa wanakitoa waliotoka.
Mtibwa dhidi ya Mbeya City. Mtibwa maskini ya Mungu bado ana struggle, hali yake ni tete. Hata ukimwangalia kocha wao pale Awadhi Juma unaona kabisa sura yake haina matumaini. Mbeya City wameanza vizuri kidogo, bado hawajafungwa, japo hawana matokeo ya 100%, lakini at least wameonyesha kwamba wamejipanga.
Mpaka sasa hivi timu ambayo hazijafungwa kwenye ligi kuu kwa maana hajapoteza alama tatu. Mbeya City, Yanga, Simba. Alikuwa Mbeya Kwanza, leo ameaga mashindano rasmi kwenye kufungwa.
Wamemla nyama.
Lakini kwa Mtibwa hajaonja ladha ya kushangilia ligi kuu ya NBC kwa msimu huu.
Wenzake wameshinda.
Wenzake wameshinda na wamekuwa na wakati mzuri. Na natamani najaribu kidogo kutaka kuvaa husika yani kwa Mtibwa, lakini acha tu neno la mbaya. Tumechoka kuwaombea.
Ni kweli.
Natamani hii iwe mechi yao ya kusimama na kunyanyuka kuanza safari yao, kwa sababu mwanzo tunasema mwalimu alikuwa hana muda, ameingilia katikati safari njiani, lakini kulikuwa na siku 7-8 hapa za mapumziko kwa maana ya kupisha timu ya taifa.
Amepata nafasi kubwa ya kufanya mazoezi na naamini hawakuvunja kambi, so inawezekana ikawa nao pia ni turning point kama alivyofanya leo Prison kwa Mbeya Kwanza. Lakini kwa Mbeya City wana kikosi kizuri na wana wakati mzuri pia kwenda kupeleka challenge ama kupeleka mzahama kwa upande wa Mtibwa.
Haya, timu ya KMC imejipanga kufanya vizuri kwenye mchezo wake unaofuata wa ligi kuu ya NBC watakaocheza dhidi ya Azam FC siku ya Jumapili katika dimba la Uhuru hapa Dar es Salaam. Katibu mkuu wa KMC Walter Harrison amesema msimu huu hawajauanza vizuri, lakini wametumia vyema mapumziko ya kalenda ya FIFA, hivyo wanaamini watafanya vizuri dhidi ya Azam FC.
Mchezo dhidi ya Azam tarehe 21 ni mchezo mgumu sana kwa timu zote mbili kwa sababu sisi hatujaanza ligi vizuri. Azam angalau wao wako sehemu nzuri kuliko sisi, kwa hiyo wao watataka kuendeleza kile ambacho wameshakipata kwenye michezo ya awali. Sisi tunataka tuanze kupata ushindi wetu wa kwanza, kwa hiyo ugumu unaanzia hapo. Lakini pia msimu uliopita kwenye uwanja wetu wa nyumbani tuliweza kupata ushindi dhidi ya Azam. Wao kwenye mchezo wa kwao walipata ushindi. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo vinauzunguka mchezo huu na kuupa umuhimu wa hali ya juu kwa timu zote mbili, na sisi kwa maandalizi ambayo tuko nayo tunaamini kabisa kwamba itakuwa siku yetu.
Kwa upande wao, Azam FC imeendelea kujifua kujiandaa na mchezo huo dhidi ya KMC katika uwanja Uhuru hapa Dar es Salaam. Kocha msaidizi wa Azam FC Vivie Bahati amesema kikosi kipo katika hali nzuri na baadhi ya wachezaji waliokuwa kwenye majukumu ya timu ya taifa tayari wamerejea kujiandaa na mchezo huo.
Tunamshukuru Mungu, tunamshukuru kwa hali tunayo. Tukitazama kwenye tunatoka na kwa tunafika leo inakuwa ni kitu kizuri. Tumeanza wiki nyingine, tumeanza jana wiki ya kuandaa mechi, wiki ya mechi. Ni kwamba kila mtu tunahitaji kuwa makini kwenye mechi, tunaandaa mechi ya KMC. Ila cha muhimu tu ni kwamba tunahitaji kutizama timu inaenda kwenda wapi, inatoka wapi. Kwa sisi kama tumeona mwanzo, ila tunahitaji kuona tunaendelea. Sasa kuna karibu wachezaji wenye walikuwa national team wengi wamerudi, isipokuwa tunasubiri wachache tu wenye hawapo. Tuna Bruce hayupo, Bruce Kigonya na Muguna bado hawajafika, ila wengine wenye walikuwa wasafiri Madagascar wamerudi. Kwa kweli ni kitu kizuri, wamerudi wako salama wote. Tunatarajia tu kwamba na wengine wanatoka kama Kigonya anatoka Mali, Muguna anatoka Kenya, Bruce anatoka nyumbani na yeye Zimbabwe, na kwa wote tunategemea wakifika ndio tunasema tunaandaa timu kwa aina gani. Sasa kwa mpaka leo tunakuwa timu haijaenea 100%. Tunasubiri tuone labda ni kesho asubuhi au kesho jioni wote watakuwa hapo.
Yes, ni Vivie Bahati huyo kocha msaidizi wa Azam FC. Huyu Mguna Kenya tu hapo mpaka sasa hivi hajafika, anapitia Dubai. Twende kwenye mchezo huo kwa ufupi tu. KMC hawa na wenyewe wakiwa kwenye hali mbaya wanakutana na Azam FC.
Hawajawahi kuwa mchezo mwepesi wanapokutana hizi timu mbili. Umemsikia Walter alivyokuwa anazungumza kwamba msimu uliopita waliweza kupata ushindi katika ardhi ya nyumbani, lakini ukitazama scenario ama hali ya Azam FC ilivyo, wao wanapitia kipindi kigumu kwenye kuscore magoli. Wanapata lakini machache. Timu inajitahidi, yes, wanapata lakini sawa machache.
Wanapata moja sema.
Tuishie kwenye machache. KMC wao wana changamoto kubwa zaidi. Hata kuscore kwenyewe pia kwa taabu, lakini waruhusu magoli.
Changamoto.
Licha ya kufanya mabadiliko ya kikosi chao, kwa maana baadhi ya majina yameingia, lakini kwa majina wanaonekana wachezaji wakubwa ama wazuri, lakini wameshindwa kuonyesha kiwango chao. Kwa hiyo nategemea kuona ni mechi ya ushindani, lakini kila timu kufuta makosa. Azam wafunge magoli mengi, lakini KMC wasipoteze mchezo.
Benchi la ufundi la Dodoma Jiji FC limejigamba kuibuka na ushindi katika mchezo wao wa ligi kuu ya NBC utakaochezwa Jumapili dhidi ya Biashara kwenye uwanja wa Jamhuri mkoani Dodoma. Kwa taarifa zaidi, Allen Sliveri.
Matajiri wa Zabibu wenye alama 10 katika michezo mitano watashuka uwanja wa nyumbani kucheza dhidi ya wanajeshi wa mpakani Biashara United, ambapo meneja wa klabu hiyo Onesimo Lubereje anasema ushindi ni muhimu.
Lengo letu kuu haswa ni kubakia katika zile nafasi za juu. Tunataka tumalize ligi katika zile nafasi za juu. Kwa hivyo ni watoe shaka, management imejipanga vizuri pamoja na benchi lake la ufundi kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda kwa wakati na ili timu iweze kufanya vizuri.
Kocha anayekinoa kikosi hicho Mbwana Makata anasema watahakikisha wanatumia vyema uwanja wa nyumbani ili kupata alama zote tatu.
Maandalizi ni mazuri kama unavyoona, tuko kwenye hatua za mwisho mwisho.
Kuweza kurekebisha makosa ambayo yametokeza mechi na Mtibwa pamoja na mechi ya majaribio na JKT, na hasa kwenye zone ya finishing, nafasi tunazozipata tuweze kuzitumia. Tuna waheshimu Biashara, ni moja ya timu nzuri ambayo imepata mafanikio msimu uliopita, na tutakwenda kwa tahadhari zote tuhakikishe tunapata pointi tatu muhimu.
Ni matajiri wa Zabibu Dodoma Jiji FC wakiwa katika maandalizi yao ya mwisho kwa ajili ya kuwavaa mafande wa mpakani Biashara United katika mchezo utakaopigwa katika dimba la Jamhuri hapa mjini Dodoma Novemba 21 mwaka huu. Na ikumbuke kwamba Dodoma FC ndio wenyeji wa mchezo huo. Allen Silveri, Azam Sports, Dodoma.
Allen Silveri huyo. Rashidi, Dodoma Jiji Biashara.
Mechi nzuri sana hiyo, mechi nzuri. Dodoma wapo kwenye ubora wao ambao waliishia nao msimu uliopita.
Ndio.
Alama 10 wameshazikusanya, wamekuwa wakipata pointi nyumbani, wamekuwa wakipata pointi ugenini, lakini vile vile wamekuwa wakicheza soka lenye kuvutia na unaweza kuona improvement ambayo wapo nayo.
Ni kweli
Lakini tunaiona Biashara ni miongoni mwa timu ngumu, timu nzuri chini ya Patrick Odhiambo, wameonyesha ubora mkubwa sana. Kwa hiyo miongoni mwa mechi ambayo pengine hupaswi kuikosa ni Dodoma Jiji dhidi ya Biashara United, mbungi inaenda kupigwa.
kabisa. Wataalamu wawili, Patrick Odhiambo Kum, Bwana Ali Makata.
Naam.
Wewe bana, huu ni Mshikemshike Viwanjani. Ulikuwa nami Ahmed Pablo Martinez Franco pamoja na Salama Ngale pamoja na Rashid Saif. Bana, ni washukuru, tutakutana siku nyingine. Mmemind nyene ndeni.
Sisi wote.
Sawa, watufukuza.
Zoezi la kufunga vifaa vya ufuatiliaji wa njia zitakazopita gari za mashindano kwa mkoa wa Rari limefanyika kwa usahihi, huku madereva wa magari watakaoshindana wakianza tambo. Joseph Mpangala na taarifa zaidi.
Katika zoezi la kufunga vifaa hivyo, bingwa mtetezi wa mkoa wa Rali Ahmed Huwel amesema licha ya kutoshiriki katika mashindano mengine mwaka huu, lakini kwa sasa yupo vizuri na uwezekano wa kutetea ubingwa ni mkubwa.
Kwa kweli ndio, mwaka huu mzima sijaweza kushiriki. Nilikuwa na matatizo mengi tu, nilikuwa nauguza mzee kidogo, na sio kwamba nimeacha kabisa. Huu mchezo niko ndani ya damu na mchezo ambao naupenda toka zamani. Kwa hiyo nashukuru sana mzee amerudi salama na sisi tuko vizuri. Rali ya mwisho ya nyumbani tupo, lakini naahidi washabiki kwamba watapata burudani nzuri kabisa mwaka huu na kombe Mungu akipenda litabaki Iringa. Napenda sana kuwashukuru washabiki wote waliojitokeza kwa wingi kutusupport rali ya Iringa. Napenda kuwashukuru Azam TV kwa kutusupport na napenda kuwashukuru masponsa wote walioweza kudhamini rali hii, na pia hususan napenda kumshukuru sana GSM.
Nao baadhi ya madereva pamoja na wasoma ramani, kila mmoja ameeleza matarajio yake katika mchezo ujao.
Kwa bahati mbaya mimi rali za Iringa zinanikataa. Katika rali 4 nakumbuka nilimaliza rali moja tu mwaka 2017. Lakini safari hii nimejiandaa na nimepata baraka zote kutoka kwa kina babu. Sasa leo safari hii mtu atakayejaribu kucheza na mimi atakwenda chali yeye.
Arusha hatujafanyikiwa kumaliza, tulipata ajali kidogo, gari lilala upande huu, ndio tumekuja hapa kwa Mkwawa. Mkwawa barabara zake ni namba 1 Tanzania. So, tunafurahi hapa, tumekuja tuone.
Mashindano ya mwisho ilikuwa mashindano ya Arusha na hatukufanikiwa kumaliza, na safari nitajisukuma.
Zoezi la kuweka tracking kwa kila gari linaendelea hapa, na zoezi hili lina lengo la kuonesha njia sahihi ambazo dereva atatakiwa kupita kuanzia hapo kesho siku ya Jumamosi, na mashindano haya yataanza kesho katika uwanja wa Samora, na siku ya Jumapili mashindano haya yatafanyika katika uwanja wa MT Huwel, shamba ambalo lina kilomita zaidi ya 120. Mimi ni Joseph Mpangala, Azam Sports, Iringa.
Mambo ya magari magari hayo na mengi zaidi kuhusiana na mkoa wa Rari utaipata ndani ya Racing Show na Captain Michael Malue. Tutarejea.
Zote mlizifunga.
Sio uwanja wa Liti au? Uwanja wa Liti. Muda upo. Tupige tumalize nayo. Weka Liti hapo. Weka Liti hapo. Weka Liti. Weka Liti hapo mwanangu mwenyewe producer. Mwanangu mwenyewe mhariri. Mwanangu mwenyewe mhariri unapanda daladala kuna joto kweli kweli. Play nani sogeza juu.
Tusomee kidude hiki. Acha kama ilivyo. Daladala na kipindi kuna uhusiano nini? Nimpigie Rajabu. Boss wa channel.
Atuzime.
Ana boss wani.
Tumerejea tena. Mimi naitwa Ahmed Pablo Franco Martinez Ali. Na Chama cha Mapinduzi mkoa wa Singida kimeanza ukarabati mkubwa wa uwanja wa Liti na kufanya kuwa uwanja wa kisasa ambao kwa sasa nguvu wameelekeza kwenye eneo la kuchezea na baada hapo watahamia kwenye majukwaa ya uwanja huo. Katibu mwenezi wa itikadi wa CCM mkoa wa Singida Ahmed Kaburi amesema ana imani ukarabati unaofanyika utaufanya uwanja wa Liti kwa miongoni mwa viwanja bora hapa nchini.
Tulianza ukarabati huu kwa kuanza kujenga kisima, kuchimba kisima cha maji ambayo kinatoa lita karibuni 33,000 kwa saa. Tayari sasa hivi tunarekebisha pitch. Tukimaliza pitch, jukwaa kuu tayari tushalipaua, na baadaye tutatengeneza sehemu za wachezaji kuvaa na maliwato, sehemu ya wachezaji na maliwato nje ya viwanja kwa ajili ya washabiki na wapenzi wa mpira. Tunaanza ukarabati wa ndani na baadaye ukarabati wa nje ili kuboresha mabanda yetu ya kisasa.
Hongereni sana watu wa Singida, hasa hasa CCM mkoa. Siku chache zijazo kutafanyika mashindano ya Tabata Marathon. Studioni ninao wageni ambao ni waandaaji wa mbio hizo, na hapa niko na Nancy Masongo pamoja na Joseph Katembo. Jose, au vipi bwana?
Naam. Safi kabisa.
Uko vizuri?
Uko vizuri sana.
Mambo nenda eh?
Safi kabisa.
Mambo ya Tabata Nancy, uko sawa sawa?
Marathon.
Niko poa.
Nikuhakikishie tu umependeza.
Thank you.
Na una mwanya mzuri.
Wacha bwana.
Nimeuona. Au siruhusiwi kuona?
Macho yana pazia.
Ehe, niambie Joseph.
Naam.
Tabata Marathon ni kitu gani?
Tabata Marathon ni mbio.
Ndio.
Ni mbio, tumekuja kwa mazingira ya Tabata kuwaletea wapenzi wa Tabata na wananchi kwa pamoja mbio ambazo tuna kilomita 21, tuna kilomita 10, lakini tuna kilomita 5.
Okay.
Naam. Ndani ya mazingira ya Tabata ambayo ni kwa mara ya kwanza, ni tukio la kwanza kabisa Tabata Marathon inafanyika katika mazingira ya Tabata. Wenyeji wanaita Tabata kwa Walabata.
Kwa nini Tabata Marathon? Kwa nini Tabata?
Kwanza tuna miundombinu inayofaa ambayo inaweza ku access, watu wanaweza ku access kukimbia. Lakini pia tunajaribu kuibrand Tabata. Tabata ni eneo kubwa lenye sehemu nzuri za kuinvest. Kwa hiyo in one way or another tunavyofanya hii marathon tunaita watu.
Tunafanya networking, kwa hiyo watu watakuja wataona, kumbe hata Uhai Production iko Tabata. Unaona vitu kama hivyo.
Ni kweli.
Kwa hiyo tuna brand Tabata.
Vizuri. Lengo ni nini?
Kwanza tunaimarisha afya, hilo la kwanza, lakini pili tunajaribu kuhamasisha michezo, hasa mchezo wa riadha, lakini pia tunaona kwa sasa kuna lundo la magonjwa yasiyoambukiza yamesambaa sana, yapo.
Sawa, muhimu sana.
Kwa hiyo kufanya mazoezi ni tiba mojawapo, umeona.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo katika kufikiria kwamba Tabata tufanyeje basi katika kusaidia jamii, tukaona basi Tabata Marathon ni moja ya kusaidia jamii kuweza kupambana na magonjwa yasiyoambukiza.
Okay.
Naam.
Inafanyika lini, Nancy?
Tabata Marathon inafanyika tarehe 9 mwezi wa 12, yani Uhuru Day.
Okay.
Actually ilitakiwa kufanyika tarehe 20 mwezi huu, yani kesho, lakini kwa sababu ambazo actually ziko nje ya uwezo wetu, kwa sababu tumejikuta tukicollide na Masaki Corporate Marathon ambao wao ni tarehe 21. Sasa wakimbiaji wengi wakatoa maoni, jamani, basi Tabata Marathon isogezwe mbele kwa sababu hatuwezi tukakimbia kilomita 21 Tabata, kesho yake tena twende tukakimbie Masaki.
Okay.
That's totally impossible.
Okay.
Kwa hiyo wakasema, jamani, kaeni chini muone mtatusaidiaje ili tuweze kushiriki mbio zote. Kwa hiyo tukakaa na ndugu zetu wa Masaki Corporate Marathon na tukafikia mwafaka kwamba wao waanze ili sisi baadaye tutafuata, ili watakaotoka Masaki Marathon waje wakimbie Tabata Marathon kwa wingi ule ule.
Ule ule. Tunaanzia wapi, tunamalizia wapi?
Naam. Mbio za Tabata Marathon zitaanzia viwanja vya Kinyerezi maarufu Kecha. Tunatoka pale kilomita 21, tunatoka pale uwanjani tunaenda barabara ya kwenda Mbezi, tunaenda mpaka eneo maarufu linaitwa G7, pale ndio tutakuwa na kituo cha kugeuka. Tunarudi tena barabara hiyo hiyo kuja kupita Kinyerezi, tunapita Mbuyuni, tunageuka kwenda kama unaenda Majumba Sita mpaka daraja la Kinyerezi. Tukifika pale tunakunja kulia, kama unaenda Mongo la Ndege kwenda kupita Songas na kurudi viwanja vya Kinyerezi.
Mongo la Ndege
Hiyo ni kilomita 21.
21.
Kilomita 10 nao wanatoka pale pale wenyewe wanakunja, wanaingia barabara kwenda Mbuyuni, wanaenda mpaka Mongola, barabara ya kwenda darajani kwenda Mongo la Ndege.
Darajani pale.
Hawaendi kule Songas, watapita nyuma, kuna barabara ya nyuma, wanaenda kutokezea nyuma ya Songas, wanarudi uwanjani. Kilomita 5 zenyewe zitazunguka pale pale uwanjani, zinaenda barabara, zinaenda stendi ya zamani, stendi mpya inajengwa ya Kinyerezi pale, basi wanarudi viwanjani. Kwa hiyo hiyo ni kilomita 5.
Okay. Nancy, tuambie washindi mnatupa zawadi gani?
Washindi tutatoa zawadi kwa washindi wa kwanza mpaka watatu kwa kilomita 21, jinsia zote mbili, wa kike na wa kiume, ambapo kwa kilomita 21 mshindi wa kwanza atapewa kiasi cha 500,000, mshindi wa pili atapewa kiasi cha 300,000, na kile mshindi wa tatu atapewa kiasi cha 200,000.
Ndio. Okay. Okay.
Na katika mbio za kilomita 10 mshindi wa kwanza yeye ataondoka na 400,000 yake mkononi. Mshindi wa pili, usije ukashiriki tu ukashinda.
Nataka hiyo.
Mshindi wa pili ataondoka na 300,000 na mshindi wa tatu ataondoka na 100,000 ya Kitanzania.
Okay.
Lakini kwa wale ambao wanakimbia kilomita 5, wale watapata medali. Medali kali kali, haijawahi tokea.
Sawa, taratibu za kujiunga na Tabata Marathon, wakimbiaji ambao wanahitaji kujiunga wanapaswa kufanya nini ama kufika wapi?
Asante. Tuna vituo vya kusajili. Wanaweza kwenda Miracle Hospital iko Tabata Sanene, wanaweza kwenda Hub Gym, wanaweza kwenda Segerea Gym iko Sheli pale Sanene. Kwa hiyo ni baadhi ya maeneo ambayo wanaweza wakajisajili, lakini pia tuna namba ya kulipia.
Ndio.
Nancy, tutajie namba yetu.
Ni 73 12 57 9.
Rudia tena.
73 12 57 9.
Okay.
Hiyo nilipa namba, mitandao yote tunapokea.
Sawa, namba ya simu labda mtu anataka kufahamu zaidi, kuna mtu akai Tabata.
Kwa wanaotaka kutumia namba ya simu wanaweza kupiga 0733 010903.
Rudia.
Narudia tena 0733 010903.
Neno la mwisho la kuambia wanariadha.
Tunawakaribisha Tabata Marathon tarehe 9 Disemba, waje kufurahia mazingira ya Tabata, waje kula bata kwa walabata.
Huyo ni Joseph pamoja na Nancy, waratibu wa mbio za Tabata. Nipe hiyo zawadi yangu hapa, ivalishe kabisa, iweke maridadi sana.
Nakuvalisha vizuri kabisa. Yes, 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 yes. Namna hiyo. Naam.
Alafu wewe unaweza kaondoka, Nancy akabaki.
Haiwezekani.
Haiwezekani? Basi nendeni wote.
Haiwezekani. Sawa sawa.
Bana, kuelekea michuano ya soka ya Kombe la Mataifa ya Afrika kwa watu wenye ulemavu Dodoma, taasisi ya watu wenye ulemavu jijini Dodoma imetoa wito kwa Watanzania kuiunga mkono timu ya taifa kwa kujitokeza kwa wingi kuwatia moyo ili wafuzu kucheza kombe la dunia mwakani. Mwenyekiti wa taasisi ya wenye ulemavu ya Hope, Michael Salali, amesema ushindi wa Tanzania utasaidia kuitangaza nchi, hivyo amewaomba wachezaji kujituma kupata ushindi.
Watanzania tuna wajibu mkubwa wa kuhakikisha kwamba tunaiunga mkono timu yetu ya taifa ya watu wenye ulemavu ili kwanza tuweze kushinda mashindano haya, lakini pili tuweze kwenda kwenye kombe la dunia. Italeta faida kubwa kwa taifa letu, itaitangaza taifa letu, lakini pia tutainua michezo kwa watu wenye ulemavu. Sasa mimi nimpongeze kocha kwa jitihada ambazo amezifanya mpaka sasa hivi. Lakini pia ninachoweza kumwambia kwamba atambue kwamba tunaingia vitani na tunataka kushinda, tunataka kuchukua kombe.
Chama cha soka la wanawake hii leo kimeendesha mdahalo kwa wadau wa michezo ili kuchambua matokeo ya utafiti juu ya ukatili wa kijinsia katika soka la wanawake Tanzania.
Kuna umuhimu wa kuongeza utoaji wa elimu ya kujitambua kwa wanawake na wasichana. Huku katika soka la wanawake kuna fursa na kuna changamoto ambazo ndugu mtafiti atazieleza.
Wakati tunasubiri sasa matokeo ya utafiti, sisi kwenye mpira wa miguu kanuni iliyokuwa kubwa ni fair play, mchezo wa kiungwana. Na mchezo wa kiungwana tunaozungumza ndani na nje ya uwanja. Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba haya matokeo ya utafiti au mdahalo utakao kuwepo hapa utakwenda kwenye spirit hiyo hiyo ya fair play.
Namna ya kuondoka hapa tulipo ni taasisi zinazohusika, zipo za serikali, lakini wapo wadau wengine kama walivyokuwa Global Peace Foundation, kuweka mkazo katika kulenga kuboresha soka la wanawake.
Yes, ni mdahalo huo juu ya utafiti kuhusiana na ukatili katika soka la wanawake, na hapa studio nimemwalika Irene Ishengoma. Yeye ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya chama cha soka cha wanawake TWFA. Irene Ishengoma, mambo?
Abe. Poa, mambo.
Una mapozi.
Unajua wanawake katika soka lazima tuwe na mapozi.
Ndio. Mungu nisaidie nimalize salama. Unanitingisha Irene. Jikaze kidogo.
Wewe ndio ujikaze. Mimi niko vizuri.
Anyway, Irene, tuambie kwa nini mliamua kufanya utafiti huu?
Kwa sababu kumekuwa kuna ushiriki mdogo sana wa wanawake katika soka.
Okay.
Kwa hiyo tukawa tunajaribu kufahamu nini chanzo cha ushiriki kuwa mdogo. Na kumekuwa kuna maneno ya chini chini kuhusiana na ushiriki huo mdogo.
Okay.
Kwa hiyo tukaona tusichukue maneno ya chini chini, tufanye utafiti wa kisayansi.
Utafiti wa kitaalamu. Ndio.
Tujue nini hasa tatizo liko wapi. Kwa hiyo wengi walikuwa wanaongelea masuala ya ukatili, lakini kuna wengine pia walikuwa wanauelewa wa pamoja kuhusiana na masuala ya ukatili kwa wanawake wacheza soka. Kwa hiyo tukaenda huko uraiani ambako tumekutana na wachezaji, tumekutana na viongozi wa vilabu, tumekutana na watu wa media, tumekutana na wakuu wa mamlaka mbalimbali za soka hapa ikiwemo TFF, TWFA kama TWFA, viongozi wa dini, watu wa Baraza la Michezo Tanzania, Wizara ya Michezo, Na wadau wengi kwa ujumla ambao wanahusika kwa namna moja au nyingine katika masuala ya soka.
Okay.
Na moja ya vitu ambavyo tumevifanya, kwa hiyo tumekusanya maoni, lakini pia tumepitia sera, miongozo na taratibu mbalimbali ambazo zinahusika katika kushughulikia masuala ya ukatili au masuala ya ustawi wa wanawake katika soka.
Okay.
Na tukagundua baadhi ya mapungufu ambayo miongoni mwa mapungufu ni kwamba kuna baadhi ya miongozo ipo inaelezea vizuri, lakini haionyeshi kwamba ile miongozo inatekelezeka vipi chini kwa chini, kwa mfano kwenye vilabu huku, kwenye vyama shiriki vya TFF, yani haiko wazi.
Chini.
Lakini pia tumegundua kwamba wachezaji wengi na viongozi wengi wa vilabu hawana uelewa juu ya hiyo miongozo, taratibu, sheria.
Okay. Hapo ni kwenye upande wa miongozo.
Ndio.
Wewe ni mjumbe wa chama cha soka cha wanawake TWFA.
Ndio.
Wanasema kutangaza ile, wanasema nini ile interest nini? Hiyo hiyo.
Interesting.
Ulifanya utafiti huu ukiwa kama mjumbe wa TWFA ama kuna taasisi nyingine ambayo ulifanyia utafiti huu?
Kwenye utafiti huu mimi nimefanya kwa kupitia taasisi ya Global Peace Foundation Tanzania.
Okay.
Kule nikiwa kama mimi ndo nilikuwa meneja utafiti huu na kitengo cha tathmini na ufuatiliaji.
Okay.
Kwa hiyo tumeshirikiana na TWFA, kwa hiyo nilikuwa na kofia mbili, kofia mbili kwa ujumla.
Okay. Kofia mbili. Sawa, nilikuwa nataka kufahamu hilo.
Yeah.
Twende kwenye findings sasa, hasa kwenye masuala ya ukatili. Nini mmekigunduamo?
Kwa kweli tulichogundua ni kwamba ukatili upo tena kwa kiasi kikubwa sana. Na kuna watu kuna uelewa mdogo wa wachezaji na wadau wengine wa soka kuhusiana na masuala ya ukatili. Kuna vitu yani vinaendelea tu kawaida, mtu anaona tu ni kawaida, kumbe ndio ukatili wenyewe.
Kumbe ndo ukatili wenyewe.
Kwa mfano, kuna mtu unamuuliza vipi hali ya ukatili ikoje, anakwambia mimi nishazoea, nimeamua kuchagua mchezo wa kiume.
Okay.
Mchezaji huyo wa kike anakwambia hivyo. Kwa hiyo tulichokigundua ni kwamba hili janga lipo, ni kubwa na linahitaji kiukweli juhudi za makusudi kutoka kwa wadau mbalimbali kiukweli.
Sawa, ukatili ni kitu kikubwa hivi.
Ndio.
Hasa mmegundua ukatili upo kwenye maeneo gani?
Ndani ya uwanja na nje ya uwanja.
Ndani ya uwanja wanacheza wenyewe wanawake tu.
Wenyewe kwa wenyewe wakicheza pale, kuna mashabiki, kuna lugha dhalilishi zinazotumika.
Okay.
Kwa mfano, ikitokea mchezaji wa kike amecheza vibaya, hata wa kiume anaweza akacheza vibaya akakosa penati, akakosa kona, lakini ikitokea mwanamke amekosa penati, amekosa kona, anaonekana yeye ndio, kuna maneno ambayo yanatumika.
Okay.
Labda anaweza kaambiwa, kwa mfano kwa Zanzibar wanasema wanatuita mdebwedo, wanatuita urojo, wanasema nyie kazi yenu kupika tu na kulea watoto, hapo mnalazimisha tu, sio kazi yenu.
Okay.
Kwa hiyo kuna hizo lugha dhalilishi, kuna ile ya wazazi pia kutotoa sapoti na kuwakataza wasicheze soka kwa sababu inaonekana ndio kama hivi.
Okay. Nje ya uwanja kuna ukatili gani?
Nimerudi kwa nje ya uwanja kwa wazazi kuona kwamba soka ni uhuni kulingana na namna ambavyo muonekano wa wale wachezaji, na ukiwahoji wachezaji, kuna wachezaji ambao wanasema kwamba kiukweli wakati mwingine muonekano wetu unasababisha sisi tufanyiwe ukatili.
Okay.
Kwa hiyo kuna juhudi za makusudi ambazo wachezaji wenyewe wanatakiwa waonyeshe kubadilisha muonekano wao, wabaki na uwanamke wao. Lakini pia kuna upande wa pili wa jamii pia wanatakiwa waelewe kwamba sio tu kuwakandamiza, wanatakiwa pia wawaambie nini wafanye ili wabadilike.
Okay. Niambie kuhusiana na ukatili wa kingono.
Ukatili wa kingono pia upo, umeongelewa sana na wachezaji wenyewe wanasema kuna wale wachezaji ambao wenyewe ndio wanajitongozesha kwa makocha au kwa viongozi wa kiume ambao wapo kwenye ile timu, lakini pia kuna makocha na viongozi wa kiume wanaozunguka zile timu ambao wao ndio wanatumia huo mwanya kutaka yani ili upate namba lazima kwa hiyo upate namba.
Usiponipa mipango upati namba.
Lakini kwa ujumla inaonyesha kwamba uelewa wa wale mabinti namna ya kuripoti haipo, hawana uelewa.
Okay.
Na katika timu vilabu vingi tukijaribu kuuliza, kuna taratibu ambazo zipo zimeandikwa za kuwasilisha malalamiko yao, asilimia kubwa ya timu hakuna.
Hakuna. Tunatakiwa kuelekea wapi sasa?
Tunapotakiwa kuelekea kiukweli, kwenye soka la wanawake kuna fursa nyingi, na ukatili wa kijinsia imekuwa ni miongoni mwa sababu zinazorudisha nyuma wanawake wengi kutoshiriki. Kwa hiyo jamii, wachezaji, vilabu tunapaswa kuungana kwa pamoja. Na kwa upande tunaungana vipi sasa?
Katika hizi timu, hivi vilabu, wanawake inabidi sisi wanawake ambao tuko nje ya pitch tuchangamkie fursa, tuwe sehemu ya uongozi, tujikite kujiongezea maarifa kwenye hizi kozi za ukocha, sijui refari, ili tupunguze, tufundishe wenyewe, tupunguze hizo dhana na za kuonekana kwamba wanafanyiwa ukatili, kwa sababu asilimia kubwa ya makocha wakuu kiukweli ni wanaume.
mfundishe wenyewe, Ni kweli.
Kati ya asilimia 100 ni inaweza kuwa 20 kwa 80 ndio wanawake wapo.
Asante sana Irene Ishengoma, naamini utafiti wenu utafanya mapinduzi makubwa kwenye soka la wanawake.
Kabisa, kwa sababu ni utafiti wa kwanza.
Hongereni.
Kabisa. Kwa hiyo tunatarajia makubwa.
Basi na wewe ndo aujibebi nikikusifia. Tumefikia tamati ya Mshikemshike Viwanjani kwa siku ya leo. Mgeni wangu alikuwa ni Irene Ishengoma, lakini kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi naitwa Ahmed Pablo Franco Martinez Ali Ishengoma. Usiku mwema.